Alike wewe. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, wananchi wote wanaona hapa wamesuzika sana na swala la Situbwike. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa eneo hilo. Mheshimiwa Rais, walinituma na mambo mengine mawili. Wanaomba pia katika mto Katuma ambao ndio mpaka kati ya kijiji na hifadhi waweze kupata eneo la uvuvi. Hilo wanakuomba Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri uliofanya kutatua kero migogoro ya ardhi vijiji 920 ulivyopitisha nchi nzima, pia tulikuwa na maombi ya maongezo ya maeneo kutokea Igongwe kwenda maili 10 kule Magamba upande wa manispaa. Hilo nalo ni ombi ambayo Mheshimiwa Rais.
Hilo ombi nimelikataa. Usiombe vingi sana, tutashindwa.
Amina, amina.
Unajua ukipewa alafu kila siku unaomba tunose huko biwa. Mnanielewa ndugu zangu? Tumepunguza maeneo haya. Tumeruhusu watu wapo. Niomba mengine. Sio ni uchokozi ndugu yangu. Ninajua mbunge unahitaji hayo maeneo kwa ajili ya kura. Lakini pia tunahitaji hizi hifadhi kwa ajili ya kupata fedha za kigeni. Barabara tutazijengea nini? Hospitali tutapata wapi madawa? Ni lazima tuwe watu wa kiasi. Hata kwenye maandiko inazungumzwa hivyo. Tumesacrifice hili, tumejitolea kwa dhamira yetu kwamba hili eneo tunawaachia. Ninajua hapa huwa mnasumbuliwa na simba, nafahamu. Tumesema hili tuliache. Tumetaja vijiji karibu 5. Sasa mtu unatoa roka byole nanke wako kila rushiko wano mpaka dori kina ozo gonu meja. Nasema uongo jamani? Doroka byole na mke kila rushiko waromvioka doro kwa peri kaya. Ninazungumza lugha ya hapa, najua mnanielewa. Kwa hiyo mbunge namshukuru, anafanya kazi nzuri. Lakini usitumwe kila kitu, hata vitu vingine viache. Ili tumalize kwanza haya maeneo tulionayo. Nimekuja pale nilipokuwa naangalia upande wa kushoto hivi, watu wanaendelea kusogea ndani tu. Nimeziona ng'ombe kule. Nikasema hawa ndugu zangu mwishowe watanikatisha tamaa. Nimetoa vijiji 920. Vijiji 920 katika nchi nzima ambao walikuwa wamevamia kwenye ndoa zaidi ya 12. Tumetoa hekta, hebu ngoja niangalie hapa data zangu niwasomee kabisa. Najua mbunge amechokoza. Tumetoa vijiji 920 ambavyo vinabaki ndani ya hifadhi. Tumefuta mapori tengefu 12 yenye hekari 70,659. Misitu ya hifadhi 7 yenye ukubwa wa hekari 46,715 nayo tumeifuta. Serikali imeridhia kumega hifadhi za misitu hizo 14 na hizo zote tunaziweka kuwa ndani ya wananchi. Sasa bado mnataka tu nimege, hata hii bado sijaiachia vizuri. Mbunge tena anataka kumega. Basi achague mbunge nikamege huko alikotaka, hii ni yarudishe yawe ya hifadhi. Mnasemaje wa jamani? Nirudishe hii kwenye hifadhi nikamege anakotaka mbunge. Kwa hiyo ni haya, si ndio? Basi mkubali na hiki tulichokitoa. Vijiji vimetosha. Vijiji ndugu zangu, vijiji viko 5. Na katika mkoa huu wa Katavi peke yake ni vijiji 60. Jamani, hayo yote ni madogo. Basi Mungu awabariki sana. Sisi tunawapenda, tunawaonea huruma. Sisi ni serikali ya wanyonge.
Naomba muendelee kutusikiliza, tumekuja hapa, mengine tutayatatua hapa hapa. Ninajua kuna baadhi ya kero kero, wengine kero zao binafsi, zingine zitamalizwa na mkuu wa wilaya, zingine zitamalizwa na mkuu wa mkoa. Siwezi nikashughulikia zote. Hilo ni lazima niwaambie ukweli. Msinipeleke mnakotaka ninyi. Tumewaletea mkuu wa mkoa mzuri sana. Umenielewa? Ni kazi yake nyingine niliyomleta hapa kuja kushughulikia kero. Zile kero kubwa kubwa zinazomzidia mkuu wa mkoa ndizo ninashughulika nazo, ndio maana nimekuja hapa. Sasa huyo kwa mfano ana bango anasema ana kero sijui na nani, na polisi na nani. Hilo bango linasemaje? Kero binafsi. Sasa kero binafsi nize nishughulikie na hunene. Mimi nashughulikia kero za watu wengi. Kero binafsi watashughulikia wabunge, ndio maana mna mbunge hapa. Naye alipigiwa kura kama mimi. Kero binafsi zitashughulikiwa na diwani wenu, naye yuko hapa, mpelekee hizo kero. Kero binafsi mpelekee mtendaji wa kata. Kero binafsi mpelekee katibu tarafa. Kero binafsi mpelekee mkuu wa wilaya. Kero binafsi mpelekee mkuu wa mkoa. Sasa kero zote pinajimare, sina mimi nitakuwa kero. Mwisho nitakuwa naitwa jina kero kero kero. Jina langu ni Magufuli. Kwa hiyo kero binafsi muachie watendaji ambao ninawaamini sana na wanafanya kazi nzuri. Na mbunge hamkukosea, mlichagua mbunge mzuri tu sana. Ndio maana anaomba tu, anaomba tu kila hene. Lakini ninachotaka kuambia jamani, tuko pamoja. Tuendelee kuchapa kazi, kuilinda nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Tujenge Tanzania mpya. Mtakumbuka katika mara nyingi, mara ya kwanza nilisimama hapa wakati tunaanza ujenzi wa barabara hii. Mara ya pili nikapita hapa wakati nimekuja kuomba kura za kunichagua niwe rais wenu. Nianze na kuwashukuru sana ndugu zangu kwa kura nyingi mlizonipa, asanteni sana. Niliahidi mambo mengi, na bahati nzuri kampeni zangu za urais nilianzia mkoa wa Katavi. Nilianzia Katavi kwa makusudi. Ninyi ni watu wenye baraka, ndio maana nilishinda. Na ndio maana katika kuzunguka mikoa yote nilipanga kuja kumalizia Katavi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja, maneno mengi yalizungumzwa, leo niko hapa. Mimi ndiyo Magufuli. Na ninataka niwaambie na kuhakikishia yale niliyoyaahidi. Na bahati nzuri niliahidi na ninyi mkaniamini. Mkanichagua mimi, mkachagua wabunge. Nataka niwaambie kamwe hakuna moja litakalobaki. Tuliahidi kutengeneza barabara za kutosha katika mkoa wa Katavi. Leo nimetoka kule nazindua barabara, na kesho nitazindua hii barabara, na nitaweka jiwe la msingi ya barabara inayoenda mpaka Tabora kilomita 359 kwa kiwango cha lami, na nitaendelea mpaka Tanganyika kwenye wilaya mpya, nako nataka tupasue barabara mpaka Uvinza. Lakini pia maandalizi ya barabara hii Sitalike kwenda pale kwenye kona, mnaijua ni kona gani? Kibaoni, nayo tutaitengeneza kwa kiwango cha lami. Ninafahamu hapa huwa kuna mabishano mawili. Wapo wanaotaka wapite barabara ya Kibaoni, wapo wanaotaka wapite barabara ile ya upande ule ikatokezee Kizi, si ndio? Kupanga ni kuchagua. Mnachotakiwa ninyi ni barabara na iwe ya lami. Kwa hiyo sisi tuzunguka huko, watazunguka ya changarawe, kwa sababu huwezi ukatengeneza barabara mbili za lami zinaenda eneo moja. Yale ni matumizi mabaya ya fedha.